Mtazamaji wangu, Bwana akubariki, Bwana akutendee makuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface na kukaribisha katika neno la Mungu, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda yaliyo makubwa. Kabla tuchaweza kusonga mbali, ningeweza kupenda tukaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu ambao unainua. Kibali ni chako na nguvu ni zako. Pokea sifa na utukufu kwa maana mwaminifu. Na kabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako. Endelea kumkuza Baba, ukamuinue na hata katika maisha yake ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo naomba na nitakuamini. Amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema, na Mungu akaendelea kusimama pamoja na wewe, wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye channel yetu ya One Voice TV. Mungu aendelea kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba siku hii ya leo tunaenda kubarikiwa na Mungu anaenda kufanya kazi katika jina la Yesu. Wacha tukaweza kuingia katika ujumbe wa siku hii ya leo. Na naamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kazi. Kumbuka ujumbe wa leo unasema kwamba msaliti wako akachimalize yeye mwenyewe. Msaliti wako ambaye amekusaliti kwa mambo mengi akaweze kuchimaliza yeye mwenyewe. Wacha tukaweza kusoma katika neno la Mungu, na naamini ya kwamba Mungu anaendelea kutenda yaliyo makubwa. Mathayo Mtakatifu 27:3 hadi mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa imekwisha kuhukumiwa, alichuta akawarudishia wakuu wa makuhani na wasee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipomsaliti damu isiyo na hatia. Mstari wa 4, andika anasema kwamba wakasema, basi haya yatupasa sisi yaingilia haya wewe wenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda kuchinyonga. Nataka ninene na wewe mtu wa Mungu, wakati mwingine unapomtumikia Mungu, nimekuwa nikikutia moyo na nikikwambia kwamba licha ya kupita katika mambo mengi, kuna wakati Mungu huchukua nafasi yake na akawa anafanya kazi. Nataka uangalie kwa ujumbe ya kwamba msaliti wako akajisaliti, yani achangamize yeye mwenyewe. Kuna watu wataweza kuinuka katika maisha yao, wakaanza kukupika, wakaanza kufanya mambo ya ajabu juu ya maisha yao. Wengine mmepingwa kwa sababu ya utuma, wengine mmepigwa kwa sababu ya kazi, wengine mmepigwa kwa sababu ya kila kitu ambacho unakifanya. Lakini leo nimekuja ninene na wewe mpendwa, nikakutie moyo ya kwamba Judas Iscariot alipoenda kumsaliti Yesu, ilifika mwisho, jinsi neno la Mungu linasema kwamba akaenda akajiangamiza yeye mwenyewe. Akaenda akajiangamiza yeye mwenyewe, tena alienda akachinyonga. Hii inamaanisha nini mpendwa? Unapomtumikia Mungu, Mungu wetu yeye husimama. Na kumbuka, tunapoendelea kuzungumza ni kwamba kuna watu wataweza kusimama kinyume pamoja na wewe, wakasimama katika mambo mengi kukupika, lakini Mungu ambaye anaishi atabaki kuitwa Mungu. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba Judas waliweza kuchanga pesa, na walipokuwa wakitoa hiyo pesa, lengo kuu ilikuwa ni kwamba kuweza kumwangamiza Yesu. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kilikuja kikafanyika. Mpendwa, nataka nikutie moyo. Kuna hali utaweza kuwa umepitia, kuna hali ambayo utaweza kuwa umepitia mambo magumu, mengine mepesi, lakini nimekuja nikutie moyo mpendwa, kwamba Mungu wetu hufanya mambo yaliyo ya ajabu. Yeye husimama na akatenda yaliyo makubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nimetaka tu nikutie moyo mpendwa, kwa yale mambo ambayo unapitia, changamoto ambayo unapitia, vita ambayo unapitia, Mungu yuko na atakutetea, atakusaidia na ataweza kusongeza mbele. Tunajifunza kwa huyu Judas Iscariot. Walipokaa chini mikutano, wakafanya vikao vingi, wakachanga na pesa, lakini hawakufanikiwa. Kwa hivyo wale watu ambao wanakupika, nataka niseme nini? Ya kwamba hawatafanikiwa katika jina la Yesu, na Mungu atasimama na wewe. Hiyo huduma itasonga mbele tu, hiyo kazi yako itasonga mbele tu, kila kenye unafanya kitasonga mbele tu, maana Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anapikana na ni Mungu ambaye ananena yaliyo makubwa, mpendwa. Kwa hivyo usikate tamaa kwa hali zozote ambayo unapitia, maana Mungu wetu ambaye anafanya kazi, yeye anatenda yaliyo makubwa, na naamini ya kwamba kila kitu kitafanyika katika utukufu wa Mungu. Kumbuka mpendwa, anapozungumza kwamba Judas ni wale watu wanafiki, ni wale ambaye yani wanafiki. Mtu mnafiki ni mtu wa aina gani? Unakaa na yeye, unaongea na yeye, Unafanya na yeye kazi kwa ofisini, mahali ambapo mnakaa, lakini akitoka anakeuka. Yaani kwako yeye ni rafiki, akifika nje anaanza kupanga mambo mengine. Kwa hivyo tuombe Mungu aweze kusaidia na hawa watu ambao wanaitwa wanafiki, ili Mungu akaendelea kufanya kazi. Tunapoendelea mpendwa, Judas ingawa yuko na wewe, lakini mipango yake ni tofauti na jinsi unavyofikiria. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu mpendwa, tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi, lakini Mungu wetu acha akusaidie. Mungu wetu acha akaweza kusimama na wewe. Mungu wetu acha akaendelea kukupigania, na hakika kila jambo litakuwa nzuri. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akutendee yaliyo mema mpendwa. Ninaamini ya kwamba kwa kila kitu ambacho unaendelea kukifanya, kila jambo linafanyika katika utukufu wa Mungu. Na nimekuja nikutie moyo kwa sababu watu wengi wanachoka na safari ya imani, wanachoka na wokovu kwa sababu ya miinuko ambayo imeinuka ikaanza kuwasuia. Unajua, kuna kitu niliweza nikakizungumza ya kwamba kwenye imani milima na mabonde, tunapanda milima na mabonde ili tukaweza kusaitika katika imani. Na wewe ambaye umeokoka, chakula cha Mkristo kumbuka ni majaribio. Na waliojaribiwa, maandiko inasema kwamba waliweza kusimama na Mungu akacha akafanya kazi, Mungu akacha akawainua, Mungu akacha akawainua. Na nasema kwamba wakati unapopita katika majaribio, kumbe Mungu anakupeleka katika kiwango kingine. Kumbe Mungu akanaendelea kukusongeza kwenye imani. Kwa hivyo naamini ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika, wacha neema ya Mungu ikafanye kazi, na Mungu wetu akaendelea kusimama akatenda yaliyo makubwa, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo Yuda ni wengi, lakini Mungu atakupigania. Judas ni watu wengi, lakini Mungu atasimama pamoja na wewe. Judas ni wengi, lakini Mungu atakuwa mtetezi. Ningehisi nikaombe na wewe, kwa wewe mtu ambaye hujaokoka pale nyumbani, wewe unapitia kwa changamoto nyingi. Wakati umeendelea kutazama kipindi hiki, ninajua kwamba Mungu ataendelea kutenda yaliyo makubwa. Kama hujaokoka kwanza, ningependa urudie nyuma yangu ukaseme, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi leo naja kwako. Shetani nimekukataa. Yesu, pokea maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Wacha nikuombee pale nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu, ninakuinua na kutukuza. Bila wewe Yesu hatutaweza, lakini kupitia katika nguvu zako Bwana Yesu unatawala, unatenda mema. Neema ni yako na nguvu ni zako. Nakemea kila miinuko ya kiza, nakemea kila falme za kiza. Naombea huyu mpendwa katika hatua ambayo ameichukua ya imani, mwongoze na ukatembee na yeye. Asante kwa wema wako na nguvu zako zikiwa za ajabu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Mungu akubariki mpendwa, na Mungu aendelee kukutendea yaliyo makubwa. Kumbuka ni Askofu Muyale, na Bwana aendelea kutenda yaliyo makubwa. Kumbuka kanisa hili la Shiloh United Church of Christ Apostolic World World ni kanisa kubwa. Tuko na matawi mengi sana kuanzia Kitengela, Narok, Kisii, Kapsabet, Eldoret, Kitale, Kapenguria, Busia na mpaka Lodwar. Kwa hivyo tunaendelea kuona kwamba Mungu anafanya kazi na Mungu anaendelea kutendea yaliyo makubwa. Kwa hivyo mahali popote ambapo unatupata, wacha Bwana akaendelea kukuinua na kukutendea yaliyo makubwa. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana na akutendee mema.